Msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti logo ya Wasafi FM, lakini akaandika hapa kwa kumtag Diamond Platnumz, kaandika kwako kiongozi, na nukuu kile ambacho amekiandika: kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini sasa nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu au niliwakosea nini mpaka kufikia hatua ya kunifanyia buying ama harassment hizi? Nasib, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao, hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana, nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni, nashukuru kwa kuendelea kunibal na kuniharas. Ninaomba sasa kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezwa content za studio na kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kufanya kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakiwa mwenye ukuu, utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi Mungu. Akaandika hivyo Zuchu, akamaliza kwa kusema asanteni sana na shukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.